Tizameni ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Muhammad alikuwa na kijana wake mdogo akimtuma huku na kule katika masahaba, jina lake anaitwa Thalaba ibn Abdurrahman. Thalaba ibn Abdurrahman. Huyu Thalaba umri wake chini ya miaka 20, hakuzidi miaka 20. Huyu alitumwa siku moja na Mtume kwenda kuchukua haja fulani fulani. Kwa bahati akapita katika nyumba miongoni mwa nyumba za Ansar. Kufika pale akaona mlango uko wazi, Thalaba na macho hayana pazia, akatizama mlango wazi, akaona moja kwa moja pazia. Katika ile pazia upepo ukaja ukaidondosha pazia hivi, akamwona mwanamke anakoga. Nikisema anakoga umeshafahamu mazingira yake yako vipi. Thalaba anasema katika hadith Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Isaba na katika Nailul Hilyatul Awliya anasema baadaye, fanadhara ilaiha nadhratan au nadhrataini. Kijana, unajua mambo ya vijana, na hii kijana amesema chini ya miaka 20, yuko katika dangerous age. Ndio umri huo ambao unaweza kukuta vijana akiingia chooni hatoki, utafikiria kuna nini, kumbe kuna sabuni, ndo mke wake. Na wengine mpaka unasikia ameanguka. Kuna mmoja ilikuwa katika vyoo vya msikiti, unasikia mtu kaanguka, kuna nini huko? Kumbe vijana wakiingia kule wana sabuni, wanafanya masturbation. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Inakuwa mtu nakihu yadi, anaoa mkono wake. Ni shughuli mbaya, kwa sababu inaleta madhara makubwa katika memory yako, katika afya yako. Ihfadh maniyak fa innahu mukhu saqaika wa nuru ainaik, yahifadhi, yadhibiti, udhibiti ujana wako, ndo nuru ya macho yako na ndio ubongo wa miundi yako. Udhibiti ujana wako. Kuna mwanachuoni mmoja wa Kishafii alikuwa na wanafunzi wake. Huyu shekhe alikuwa anapenda sana nukta, kuwaambia wanafunzi wake maneno ya kuwafurahisha na kuwachekesha. Mwanachuoni mkubwa, jina lake limenitoka kidogo, lakini siku moja alimpa bwana mmoja anatengeza tengeza viatu mshoni, akamwambia nishonee, tengezee kiatu changu. Yule bwana akakiweka kile kiatu kikamaliza siku. Unajua mafundi bado bado. Sasa lakini yule fundi kila akimuona